Waswahili husema bandu bandu, yaani kinatoka kitu kinaingia kingine. Lakini vitu hivi ambavyo vinaonekana kuwa bora, kuwa na mvuto na hata manufaa kwa vijana vimetushangaza wengi walai. Mimi ni msimulizi tu, naitwa Faraja Ulomi. Baada ya kukamilisha ile Saashisha Cup, Ramadhani Cup ilipata tena nafasi.
Ikiwa tunaelekea kwenye mashindano ya Ramadhan Cup ambayo kimsingi niliombwa kwamba tumuenzi ndugu yetu Ali Nato ambaye ni marehemu kwa sasa hivi, lakini kwa muda mrefu alikuwa anadhamini mashindano haya ya Ramadhan Cup. Na mimi kama mwenyekiti mstaafu wa vijana wilaya Hai nikashindwa kukataa wito huu, lakini nikabidi nishirikishe wadau mbalimbali. Mmojawapo wa wadau ambao nilishirikisha ni Mheshimiwa Mbunge Saashisha Mafuwe Elniko.
Pale vumbi lilitimka, mengi kuhusiana na michezo nitakujuza panapo muda kidogo. Waswahili husema hakufai kwa dhiki ndiye rafiki. Hebu tumtupie jicho Mheshimiwa Amiri Mkalipa. Huyu ni mkuu wa wilaya Hai. Ni kijana aliyejawa na hamasa, mtu wa watu. Namaanisha kijana aliyewekeza malengo yake ndani ya vijana. Sitoacha kumpamba sana Mheshimiwa Amiri Mkalipa ambaye ni mkuu wa wilaya Hai. Alijitoa vema mwanzo mpaka mwisho mwa mashindano haya Ramadhani Cup. Hakusita kutoa ushirikiano, hakuchelewa kujichanganya na vijana hawa ambao wana malengo ya kufika mbali zaidi. Kwa kipindi kifupi ambacho tumemfahamu Mheshimiwa Amiri Mkalipa, tumeweza kumtofautisha sana na baadhi ya watu ambao chao ni chao, lakini kwa Mheshimiwa Amiri Mkalipa chake ni kwa ajili ya jamii pia. Sio sifa peke yake msikilizaji, hapa vijana wamepata jembe kwa kweli. Amiri Mkalipa ni mpenda michezo, lakini amekuwa bega kwa bega na vijana hawa. Sio mpenda michezo tu, bali ni mhamasishaji mzuri wa michezo kwa vijana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Amiri Mkalipa kwa kuchukua nafasi mbili katika maisha yake. Nafasi ya kwanza ni kiongozi na pia mwanajamii mwenzetu. Ni nafasi sasa kwa vijana kutumia nafasi hii ili kuweza kutimiza malengo yao. Mheshimiwa Amiri Mkalipa hakusita hata kuzungumzia suala la uwanja kwa vijana, na hapa anatiririka kwa uzuri.
Lakini sisi kama wilaya, mpango wetu kama mkuu wa wilaya, mpango wetu ni ule uwanja wa London kuuchonga, nitoe zile kokoto, na tayari nimeshapata yule mzee Seko ameniambia atanitolea zile kokoto na kuleta udongo mpya ili tuoteshe nyasi, kwa sababu ule ndio uwanja wa serikali kwa wilaya ya Hai. Lakini pia tutawaunga mkono Chama cha Mapinduzi watakapokuwa tayari. Swala la michezo hilo ni swala zuri na sisi tunaliunga mkono. Niwapongeze wachezaji wote waandaaji, na leo muda huu wa iftari sasa tunataka tukawahi iftari. Niko tayari sasa.
Tukiachana na michezo, yapo matukio mengine mbalimbali katika jamii yanayotokea katika wilaya yetu. Tupo naye ndani yake, hachelewi kufika. Yupo msikilizaji wangu, huyu ni kijana hodari sana. Hebu Mungu ampe uzima ili vijana na jamii wazidi kufurahia uwepo wake. Mheshimiwa Amiri Mkalipa ni hodari, sifa zake nzuri zimeenea. Sio katika kazi yake peke yake, hata katika matukio mbalimbali ya kijamii. Hongera sana kaka. Hongera mheshimiwa, hongera mtu wa watu. Tukiendelea kuyafurahia Mheshimiwa Amiri Mkalipa, lipo jembe lingine. Huyu ni mdhamini mkuu wa mashindano ya Ramadhani Cup, sio mwingine ni jitu la watu, Mheshimiwa Shabani Mwanga. Nikizungumza mengi ya kwake tutajaza kitabu. Baba amelivalia njuga suala zima la vijana, akisema kuwa vijana hawa wanatakiwa kwenda kucheza michezo ya kulipwa, na hili linawezekana, kwani viongozi hawa wamejitoa sana, wamejitoa kindakindaki. Msikilizaji, hebu msikilize.
Viongozi wetu wa serikali, viongozi wetu wa chama, viongozi wetu wa mpira wa miguu, mliyasimamia mashindano haya. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la heri. Wanahabari wanasaulika sana, wameweza kuhabarisha Ni nini kinachotokea wilaya Hai nchini Tanzania. Na nadhani ni wilaya ya kwanza nchini Tanzania kuwa na mashindano mengi ambayo yalikuwa na shamra shamra kama haya. Waandishi wa habari, hongereni sana na msiondoke mpaka niwapeni zawadi zenu. Napenda kushauri wilaya Hai, kikubwa ambacho napenda kukishauri, umoja, mshikamano, kuhurumiana na kuvumiliana. Hili ndilo jambo litakaloweza kuifanya wilaya ya Hai kwenda mbele. Fitna, hasadi havitaweza kutusaidia sisi kwenda mbele. Hawa vijana wanatakiwa waende kucheza soka za kulipwa. Uwezo tunao, fedha tunazo, na vijana wapo. Kitu cha msingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ya mpira wa miguu wilaya Hai, viongozi wa kiserikali na wa kichama wakae na kuwa kitu kimoja ili kuvutia wawekezaji wengine kuja kuwekeza wilaya Hai. Hizi fursa za michezo pia zitumike kuendeleza wilaya yetu kiafya, kielimu.
Hebu tugeukie zile mbio za mwenge ambazo zimebeba maudhui makubwa kwa jamii. Tuondoe dhana potofu, tumulike mbele, tuchukue yanayofaa tuende nayo, mabaya tuyaache. Mwenge wa Uhuru unatambulisha umoja wetu, unatuongoza kama Watanzania kuilinda hata ile amani yetu tulionayo. Utakapofika hapa kwetu hapo Julai, ni vyema sana tushirikiane kama Watanzania kupeperusha bendera ya amani nchini kwa kuenzi yaliyo mazuri na maudhui ndani ya mbio za mwenge hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Hai Amiri Mkalipa, swala la mwenge pia alilizungumza.
Tucheze. Lakini kuna Mwenge wa Uhuru unakuja kati ya tarehe 25 na 26 ya mwezi wa 6. Na waomba sana vijana tushirikiane kwenye swala la Mwenge wa Uhuru, kukimbiza pamoja Mwenge wa Uhuru. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Na nyie msiposhiriki Zanzibar mtaenda wanangu. Nawaambia bana, umesikia kapteni? Msiposhiriki Zanzibar babu wa mwendi. Mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, unapita njia gani wewe kwenda Zanzibar?
Ni hayo tu kwa hii leo, msikilizaji wangu wa makala hii fupi niliyoyadonoa huku na huko katika pita zangu za hapa na pale. Kwa kuhitimisha, Tony Media pia inatoa hongera sana kwa Msamadi FC iliyoweza kunyakua kikombe na kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Uzunguni FC. Hapa tumkumbuke mhamasishaji na aliyekuwa mwasisi wa mashindano hayo hayati Shabani Ali Nato. Nenda baba, upo ulipo jua tu umewaacha majembe wengine. Mheshimiwa Amiri Mkalipa anaupiga mwingi. Shabani Mwanga Ilokoti Kalivaa anasema katika kazi hiyo hakuna mbambamba. Makala hii inaandaliwa na Tony Media. Mimi ni Faraja Ulomi. Nikuache kwa uzuri sana, panapo majaliwa nitakufikieni tena.